Kwa majina naitwa Boke Magori au jina maarufu Mama Mkuria. Ni shina barozi namba 3. Siku ya tukio ilikuwa siku ya Jumatatu, tarehe sikumbuki, saa 2:30 nikiwa mtaa wa Terati, nikapigiwa simu na mwananchi akitumia simu ya binti yangu. Nikashtuka sana. Kumuuliza una shida gani, akaniambia ninaomba uje hapa nyumbani kuna tatizo. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akaniambia kuna binti amefariki kwenye nyumba za Kiboko. Nikamuuliza wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Baba Baraka. Kwa kweli sikufanya jambo lolote lile, mimi ni mbishi sana na ni mjeuri, lakini sikutaka kufanya ujeuri wangu. Ilibidi nipande aisi nirudi. Nilipofika Sinoni nilimpigia mtendaji wa mtaa. Nikamwambia mtendaji, ninaomba tukutane hapo kwenye ubalozi wangu eneo la Bongonyo, ila jina hili nimeamua kulibadilisha kwa sababu limekuwa na matatizo makubwa. Sasa hivi inaitwa Kazamoyo. Japokuwa ni Kazamoyo lakini kweli na Kazamoyo. Basi nilipofika nyumbani, nilipofika Nguzo Mbili nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba tukutane nyumbani kwangu, kuna tatizo. La nini? Nikamwambia kuna mtu kafa, lakini aliyeleta taarifa nimemwambia asiondoke. Basi nikafika nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu nikampigia mjumbe mmoja wa serikali ya mtaa. Mtendaji akawa ameshawahi kufika. Kwa kweli mtendaji wetu ni mpole lakini ni mchapakazi. Basi nilipofika hapo mtendaji akaniambia uko wapi? Nikamwambia ndio natoka hapa nyumbani. Tukatoka nyumbani tukaja moja kwa moja mpaka kwenye tukio na aliyeleta taarifa. Basi tulivyofika hapa tukiwa mimi, mtendaji, mjumbe wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa mtaa. Basi tulivyofika hapa tukauliza ni chumba gani? Akaniambia ni kile kule. Basi kwa sababu chumba hiki sio mara ya kwanza. Kuna binti niliwahi kumuokoa, kuna mwingine nikamuokoa, kuna mwingine nikamuokoa. Nilikaa naye nyumbani kwangu wiki 2, nikamtafutia usafiri, akaenda zake nyumbani, alikuwa ni mtu wa Musoma. Lakini siku hiyo nilivyokuja wale vijana walinikaripia, nikaambia kama hamnijui nitafunga geti, nitaita gari la polisi, nitawapeleka. Basi nikawa nimeondoka na yule binti, lakini hili la juzi sikuwa nimepata taarifa yoyote kuwa kuna mtu hapa. Basi nilivyofika tukaingia kweli, tulivyoingia ndani tukakuta marehemu amelala. Lakini katika kulala kwake miguu imeelekea nje, kichwa kimeelekea ukutani. Basi tukaingia tukazunguka wote yule marehemu. Baada ya kuangalia akawa amevuliwa nguo ya chini imefika sehemu ya magoti. Mkono mmoja uko ndani ya koti la jinsi, ila hatukuelewa ule mkono kama umevunjika, ila huu mmoja ulikuwa unaonekana. Basi shingo likiwa limeegemea hivi, ila hatukuelewa kama shingo limevunjika. Basi mtendaji akapiga simu polisi. Polisi wakaja. Wale polisi walivyokuja, walikuja askari wa kike wawili na askari mmoja. Walivyofika hapa wale maaskari, mmoja akaingia ndani, ni mfupi, bisho hivi, mmoja akasimama mlangoni. Walivyoingia ndani wakatoa glavu, wakampa balozi mmoja na mjumbe wa serikali ya mtaa. Sijawahi kuona hiyo. Wakavaa zile glavu, wakaingia, wakachukua marehemu, wakamweka kwenye nini? Kwenye kile kitanda. Basi wakamtoa, tukaondoka. Haya balozi tuondoke. Tukaondoka balozi na aliyeleta taarifa na mjumbe wa serikali ya mtaa. Mwenye nyumba akawa hayupo, nikampigia simu mwenye nyumba akaja. Lakini katika kuondoka mwenye nyumba alibaki. Nikaenda mimi balozi na mjumbe wa serikali ya mtaa. Mimi ninavyojua polisi wanapofika kwenye tukio kama hili, tumeshalifanya mara nyingi, mimi ni polisi jamii wa muda mrefu. Lazima aje na mwandishi wa habari, dokta au mpiga picha. Picha haikupigwa, hakuna kitu chochote kilichofanyika. Lakini ndani ya nyumba hii hii kulikuwa na vitu vya Mbongo. Huyu anayekaa hapa anaitwa Mbongo na mwingine anaitwa Raiza. Kuna mrefu na mfupi. Raiza, kuna mrefu na mfupi. Mfupi ndo Mbongo, mrefu anaitwa Raiza, wanafanya kazi stendi. Basi na mimi wameshafika nyumbani kwangu mara nyingi kulalamika kuwa wanatukanwa, na wauliza aliyewapangisha nani, wakaniambia ni mwenye nyumba. Na mwenye nyumba ni Mapinduzi, mtoto wa mzee Kiboko, mwenye nyumba mwenyewe alishafariki. Basi tukaondoka tukaenda polisi. Nani hospitali. Tumefika hospitali, dokta akatoka akaja akamwangalia, akamtoa marehemu akampeleka wenyewe, sisi hatukushirikishwa, akamrudisha, tukaingia mochwari. Tukaenda kuchukuliwa maelezo. Tulivyofika Central tulikabidhiwa kwa Afande James. Ameandika maelezo, nikamuuliza Mbona mwenye nyumba anatakiwa kufika hapa lakini hayupo? Iweje mimi balozi nije kutoa maelezo wakati mwenye nyumba anatakiwa aeleze kwamba wale wapangaji ni wanani na aliwaweka vipi, sisi hatujui. Wakaniambia tutamfuatilia. Nikaambia pale kuna vitu vya Mbongo vimebaki, tunaomba tuondoke twende msachi vile vitu alafu tujue labda kuna vitambulisho. Akakataa, akaniambia na kazi. Nikaambia basi kama unanikataria nitapanda kwa nani? Kwa OCCID. Akaniambia utaniharibia kazi. Nikaambia ninaenda lakini nitajua majibu. Nikaondoka nikaja. Nilipofika hapo nikakutana na wananchi, wakaniambia tumekuta kitambulisho cha Mbongo. Nikaja nikachukua kile kitambulisho huku ndani, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikampigia James. James, naomba uje uchukue hiki kitambulisho ili muweze kumtafuta Mbongo. Akaniambia sina nafasi. Nikamwambia is okay, nitajua. Nikakaa siku hii ikapita. Kulivyokucha wananchi wakaja wakasema tuende kwa mkuu wa wilaya. Akaniambia balozi, naomba usubiri nitakupa msaada. Baada ya dakika 10 akampigia Ima, Afande Ima yuko mkoani. Afande Ima akanipigia, balozi uko kwa wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Afande Ima akaja. Basi alivyofika nikamuuliza, Afande Ima, naomba nikuulize maswali. Mnapoendaga kwenye tukio la mauaji, moja huwa mnafanyeje? Akaniambia moja huwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi mimi hayo ya kutendeka ndio maana mimi nimeamua kupanda ngazi za juu. Basi tukaja na Afande Ima tukafika tukiwa na balozi mwenzangu na mjumbe wa serikali ya mtaa, akaingia hapa ndani akapiga picha akamaliza akasachi. Bahati nzuri kabla ya Ima kuja kusachi, kuna wananchi walikuwa wameshafika hapa wakakuta kitambulisho cha wale wasichana wanaweka nani njiti mkononi, vile vya uzazi wa mpango, kina jina la yule binti, wakakileta. Pia nikatoa taarifa polisi, hawakufuatilia. Nikasema lakini nitajua tu peke yangu. Basi Ima alivyokuja ndo akasachi akakuta hamna kitu. Nikaambia mabegi ya Mbongo, begi la huyu msichana je, inakuwaje? Wakaniambia atakuja OCCID mwingine. Ima akaondoka akaenda kidogo, akaja OCCID mwingine. Alivyokuja OCCID mwingine nikamwambia mimi naomba uondoke na mwenye nyumba, kama hautaondoka na mwenye nyumba mimi nitaenda kwa RPC. Basi ndo akaenda akamchukua mwenye nyumba, wakaja mpaka hapa, wakachukua na lile begi la marehemu wakaondoka nalo. Hapo hapo kuna huyu hapa akawa anafanya kazi stendi, akawa ametoa ushirikiano mzuri sana, na Mungu ambariki na aendelee kumpa moyo huo. Wapangaji wengine wote walikimbia, lakini alibaki peke yake na ndiye aliyekuja kutoa taarifa. Basi akaenda stendi akahangaika akahangaika, wakapata picha na ni hii namba ya baba wa mtoto, wakaniletea ile namba, nikawapigia polisi, wakaja wakachukua ile namba. Nikampigia yule baba masaa haya matatu namtafuta yule baba, hapokei simu. Basi huyu baba akaondoka akaenda stendi, kakaa kama nusu saa, akaja na baba mdogo, kaka wa marehemu na mjomba wa marehemu mpaka nyumbani kwangu. Nilivyofika nikawaambia, jamani, huyu binti mnamfahamu? Akasema ndio tunamfahamu, sisi tunakaa Dongdong Uswahilini. Huyu binti alikuwa anakaa na mama yake mdogo, lakini mama yake yule mdogo anamnyanyasa. Jana alimpiga na nyumba zilipasuliwa vioo za jirani, akamfukuza, akaja kumtafuta babake stendi, na babake naye ni mlevi. Ehe, tunampataje? Wakampigia simu.
Ni viashiria gani vingine ambavyo mlivyoona kwenye mwili wa binti kwamba alibakwa na kulawitiwa?
Sisi tulikuta alikuwa amevaa pedi, alikuwa kwenye siku zake, tukakuta pedi imetolewa imewekwa pembeni. Ila mimi kama mimi binafsi siwezi kujua alibakwa au hakubakwa, kwa sababu alikuwa amelala flat, amenyosha miguu. Hiyo chupi tu ndio iliyokuwa imefanya nini, imefika hapa na hapa kifuani pakawa kama vile wamemkanyaga, yani kama vile wanamgandamiza. Lakini kwa huku mimi sikuweza kuona sehemu zake za siri.
Kulikuwa na purukushani.
Ndio maana alivunjwa mguu na shingo, mkono na shingo.
Mimi naitwa John Thomas. Nilivyoamka asubuhi, nilichukua kopo la chooni, naenda chooni kwenda kujisaidia. Nilivyojisaidia nikakuta mwili wa marehemu umelazwa hapo mlangoni. Nikashtuka sana na majirani wote walitoka wakaangalia ule mwili wa marehemu. Nikawaambiaje tuende kwa balozi tukatoe ripoti, lakini wakasemaje tukienda kwa balozi pale tutang'ang'aniwa. Wakaondoka. Bongo walikuwa wameshaondoka. Majirani wote walikimbia. Na mimi nikatoa msaada mkubwa, Nikaenda kwa balozi, nilivyoenda kwa balozi, balozi ndo akampigia viongozi wake, viongozi ndo wakaja wakacheki mwili wa marehemu hapo. Yaani ndio kutoa msaada.
Usiku kusikia purukushani yote?
Sijasikia, mimi ni mtu ambao napiga tungi sana.
Kwa fulu.
Nilikuwa ni fundi nimelala usingizi. Sijajua kitu kinachoendelea. Nilivyoamka asubuhi naenda chooni ndo nikakuta mzigo umelaza, mwili umelala hapo kiongozi. Ndio.
Hiyo nyumba ya Mbongo wanaishi wangapi?
Nyumba ya Bongo anakaa wawili. Ambao anaitwa wanakaa wawili, anaitwa Kamkono. Anaitwa Kamkono. Laiza. Na mmoja ameshakamatwa. Mmoja ameshakamatwa.
Unafanya kazi stendi na Mbongo. Mbongo ni mtu wa namna gani?
Na Mbongo ni chali mmoja mfupi mweusi. Ndio.
Tabia zake zikoje?
Tabia zake Mamkuri ameshaokoa tena. Analetaga tu wanawake tu wanaokota kule tena waleta hapa. Unakuta kuna wanakuja wanawake na wanakuja wanashukia pale stendi, hawana mwelekeo, Bongo anawadanganya. Ndio wanawaleta huko. Wala sio mara ya kwanza.
Kwa jumla imekuumiza kiasi gani kama mwanaume?
Mimi roho iliniuma sana kuona ule mwili, sababu ni kama mtoto wangu. Ndio nikakimbilia. Nilikuwa naenda chooni kwenda kunya. Mpaka wale mavi alirudi. Alirudi nikatupa na kikopo huko, nikarudi nikakimbilia kwa balozi.
Kwa majina naitwa Latifa Abdi, ni mkazi wa Ngalimitedi. Kwa mimi kama mimi sijafurahia na ile kitendo, maana ni msichana mwenye umri kama kwangu na ni mdogo sana kama mimi na bado watu tunatembea. Kwa hiyo hususan kama sisi wasichana wadogo tunapata changamoto kubwa sana sana kwa vijana waliokuwepo stendi na kwa mambo wanayoyafanya. Na kingine pia nilikuwa naomba sisi kama sisi wanawake tuweze kujiwekea ulinzi sahihi, ambapo tusiweze kudanganywa kila wakati na kila mara, tuweze kujitambua sisi wenyewe kwanza. Maana tukijitambua sisi wenyewe kwanza, sidhani kama kuna ambaye ataweza kuja kutudanganya.